Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi khairul asma. Bismillahi rabbil ardi was sama. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi da. Salatan wa salaman alayka ya habibi ya Rasulullah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, rehma na amani ziende kwa Mtume Muhammad sallallahu taala alayhi wasallam. Mada yetu ya leo naomba nianze na kipande cha aya ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katikati ya aya, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Na Mtume sallallahu ta'ala alayhi wasallam anatuambia khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Ndugu yangu Muislamu na usikuwa Muislamu unayeniangalia na kufuatilia vipindi vyetu katika hizi channel zetu pendwa za online kwa ajili ya kujifunza na kuelimika. Inawezekana hapo ulipo upo ndani ya ndoa yenye mgogoro. Inawezekana hapo ulipo ndoa yako inayumba, na inayumba pengine kwa sababu ndogo ndogo tu, si kwamba kuna jambo kubwa sana limejitokeza mpaka kupelekea ndoa yako kuyumba. Inawezekana hapo ulipo upo katika wakati mgumu, upo hatihati ya kupoteza ndoa yako. Muda wowote kuanzia hivi sasa unaweza ukamwacha mumeo au yeye akakuacha au mkafarakana. Inawezekana hapo ulipo umetoka kugombana na mwenzako ugomvi mkubwa, pengine umefuta machozi ukasema nishike simu yangu angalau nipoteze poteze muda, ukakutana na klipu hii. Naomba nikupe tiba, naomba nikupe ponyo ya shida za ndoa yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea msingi wa ndoa na mahusiano. Katika Qur'ani Allah anasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Msingi wa ndoa ni mawadda na rahma, huruma, kuhurumiana. Mawadda ni yale mapenzi kindakindaki, kwa sababu kuna mawadda na kuna mahaba. Mahaba ni upendo, mawadda ni mapenzi. Naomba nieleweke. Mahaba ni upendo, mawaba ni mapenzi. Ndiyo maana upendo unaompenda mama yako mzazi hauwezi kufanana na mapenzi ulionayo kwa mkeo au mumeo. Upendo unaompenda mwanao au kaka yako au dada yako au rafiki yako wa karibu haufanani na mapenzi uliokuwa nayo kwa mumeo au mkeo. Mwenyezi Mungu ametuwekea msingi wa ndoa zetu ili ziweze kudumu. Akatuambia ni mawadda, upendo wa dhati, wa rahma na huruma, kuhurumiana. Mke ana wajibu kwa mumewe na mume ana wajibu kwa mkewe. Tukipajua hapa, tukipaelewa hapa, hata baadhi ya migogoro tuliyokuwa nayo katika ndoa itapungua, hata kule kuchepuka. Maana sasa hivi nilisoma katika mtandao mmoja wa kijamii, Dar es Salaam peke yake kila mwezi ndoa 300 zinavunjika. Dar es Salaam peke yake, na hizo 300 ni zile ambazo zinatambulika kisheria kwa maana ya kuvunjika mahakamani. Kuna hizi ambazo zinavunjikia mitaani ambao wenyewe wala hawana haja ya kwenda mahakamani, wenyewe wanatupiana tu vyombo nje, nenda kwenu, ondoka kwenu, ondoka nyumbani kwangu. Hizo 300 ni zile ambazo zinazotambulika mahakamani. Kuna wimbi kubwa sana la usaliti hivi sasa kutawala katika ndoa. Mume anakuwa sio mwaminifu kwa mkewe na mke kutokuwa mwaminifu kwa mumewe. Hii yote inatokea kwa sababu gani? Ni kwa sababu tumeukosa msingi wa ndoa, tumeukosa msingi ambao Mwenyezi Mungu ametuwekea, ambao ni mawadda na rahma, kuhurumiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule aliye bora kwa familia yake ndani. Leo hii unaweza ukakuta mume anapotoka nje ya nyumba kwa watu wengine, kwa majirani, kwa marafiki, kwa wafanyakazi wenzake, anakuwa ni mtu mwema sana, anaonyesha tabasamu, anakuwa ni mkarimu sana, anakuwa ni mtoaji sana, ni mtu wa kujitolea sana, ni mtu wa kushiriki katika shida na tabu za wengine sana. Lakini anaporudi nyumbani kwake, na haya ni malalamiko tunayapata kutoka kwa kina mama wengi, anaporudi nyumbani kwake, akiingia tu ndani ya nyumba anakuwa mbogo, anakuwa tofauti na yule mume wa kule nje ambaye ni mkarimu. Akiwa ndani kwa mkewe anakuwa ni mkali, kwa mkewe anakuwa ni mbogo, kwa watoto wake hawi rahimu, kwa watoto wake hapi matunzo yanayotakiwa kama baba, hatimizi wajibu wake kama baba ndani ya nyumba, halafu yeye anataka atimiziwe wajibu wake na mkewe ndani ya nyumba. Hii ndiyo inayozaa matatizo. Imamu Ghazali rahmatullahi taala alaihi aliulizwa siku moja baada ya mke wake kufariki, waliishi kwa miaka mingi sana, akaulizwa, ya Imamu, ulimudu vipi na ulikuwa unaweza vipi kuweza kukaa na mkeo kwa miaka yote hii na wala hatujasikia hata siku moja nyinyi mkirushiana maneno, mkitupiana maneno, mkigombana hadharani? Miaka yote tulikuwa tunawaona ni watu wenye upendo. Imam Ghazali akasema, kanuni yangu ilikuwa ni moja tu. Kanuni yangu ilikuwa yeye akikasirika mimi nakaa kimya, na mimi nikikasirika yeye anakaa kimya. Maneno ya Imam Ghazali rahmatullahi taala alaihi. Lakini leo hii tunakuta ndani ya nyumba, kwa kuwa baba anajiona kwamba mimi ndio ninayetimiza kila kitu, kwa hiyo sipaswi kuambiwa lolote kwa sababu mimi ndio baba mwenye nyumba. Au unakuta mke kwa sababu anajiona ni mzuri sana au ni mrembo sana au ana kazi, anajimudu, anajitegemea, anaweza akayaendesha maisha yake bila ya mwanaume, anajiona kwamba yeye haambiliki chochote na hawezi kuburuzwa na mwanaume wa aina yoyote kwa sababu anajimudu, kazi anayo na maisha anayaweza na anayamudu. Ndoa inakosa amani ndani ya nyumba. Ndoa inakosa kuhurumiana ndani ya nyumba kwa sababu kila mtu anashindwa kutimiza wajibu wake kwa kujiona anajitosheleza na kujiona kwamba yupo juu. Matokeo yake ile amani anayoikosa ndani ya nyumba anaenda kuitafuta kwingine nje ya nyumba yake. Ule upendo anaoukosa ndani ya nyumba na ile huruma anaenda kutafuta kwingine nje ya nyumba yake. Anajikuta anamsaliti mumewe, anajikuta anamsaliti mkewe. Matokeo yake unazuka mtafaruku, unazuka mpasuko, wengine wanakwenda mbali zaidi. Sasa hivi kumekuwa na wimbi la matukio ya kikatili yanajitokeza, watu kuumizana mpaka kufikia hatua ya kuuana kwa sababu tu ya mapenzi. Inazuka mitafaruku, inazuka mipasuko, yanazuka magomvi. Matokeo yake watu wanafikia hatua ya kupotezeana maisha au kutiana vilema vya maisha katika maisha yao kwa sababu tu ya kuto kufuata misingi sahihi inayotakiwa ndani ya ndoa. Uislamu ni dini iliyokamilika. Alislamu dinun kamilun. Uislamu ni dini iliyokamilika. Uislamu haujaacha kitu. Mtume sallallahu alayhi wasallama hajaacha kitu katika Uislamu wetu. Mtume ametufundisha kwa maneno na hata ametufundisha kwa vitendo namna ambavyo alikuwa akiishi na wake zake kwa huruma. Mtume mwenyewe pamoja na utume wake, pamoja na nafasi yake katika umma, pamoja na nafasi yake katika jamii, ilikuwa akikaa na wake zake anakaa kama mume, anacheza na wake zake. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, imeelezwa katika hadithi kwamba wakati mwingine alikuwa akicheza na mumewe, wakifanya musabaka, mashindano na mumewe, na baadhi ya nyakati Mtume alikuwa akijishindwisha yeye mwenyewe kwa maksudi, ili mradi Mama Aisha apate kushinda katika ule musabaka, ili furaha itawale ndani ya nyumba. Kama Mtume alikuwa anayafanya haya, mimi na wewe ni nani kuwa mbogo kwa wake zetu? Mimi na wewe ni nani kuwa wakali kwa wake zetu? Ndoa ina misingi yake ili iweze kudumu. Kiangalia hata wazee wetu wa zamani walikuwa wanaweza kuishi miaka mingi sana ndani ya ndoa zao mpaka wameweza kujukuu. Leo hii ndoa za hivi sasa, watu wanaoana leo baada ya mwezi miezi miwili wameshaachana. Watu wanaoana leo baada ya muda wameshaachana. Tena kuachana kwao, wanaachana kwa matusi, wanaachana kwa vurugu, wanaachana kwa kejeli, wanaachana kwa kupostiana maneno ya hovyo, maneno mabaya huko katika mitandao, wanaachana.
Kwa kutukanana. Kwa nini? Kwa sababu hatujafuata na hatufuati misingi sahihi iliyopo ndani ya ndoa zetu ambayo Bwana Mtume sallallahu ta'ala alayhi wasallam ametuhusia na Mwenyezi Mungu ametuelekeza katika Qur'ani, ambayo ni mawadda, mapenzi ya dhati, wa rahma na kuhurumiana. Mama yangu unayenitazama, hebu muhurumie mumeo akirudi kazini siku ya leo, hebu mpokee kwa uso wa bashasha, mkaribishe hata na glasi ya maji, mvue viatu, mfungue viatu vyake, mpe pole mumeo kutokana na kazi ya kutwa nzima. Halafu angalia mumeo huyo kesho asubuhi ataamkaje na usiku wa leo atalala vipi. Kaka yangu unayenitazama, unaporudi nyumbani, hebu beba hata tunda, beba hata kijizawadi cha 200, beba hata chocolate, mpelekee mkeo, mwambie mke wangu, leo nimekuletea zawadi hii kuonyesha upendo wangu kwako na namna gani na kuthamini, umekuwa mwanamke bora katika maisha yangu. Halafu uangalie kwa usiku wa leo tu, kwa wewe kulifanya hilo utakuwaje, na kesho asubuhi mtaamka katika hali gani? Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Mwenyezi Mungu ametuwekea misingi, nayo ni mapenzi ya dhati na kuhurumiana. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullah.
Hii ni Mtoro TV.